Mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame ameagiza kukamatwa kwa watu wote waliovamia maeneo ya hifadhi ya malisho ya Miranga na Mtanda katika kijiji cha Ngayaki kata ya Leshata wilayani hapo mkoani Morogoro. Ametoa maelekezo hayo alipoitisha mkutano wa wanakijiji wa Leshata, ambapo amesema kuwa uvamizi huo umeharibu mazingira kwa hali ya juu. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Naitwa Anderson Mtio, ni mkazi wa kijiji cha Ngayaki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tarehe 9 kwenye muda wa saa 5:30 inakwenda kwenye saa 6 tulisikia matangazo ambayo yalihusika na taratibu za kutangaza kwamba kutakuwa na mkutano mkuu. Baada ya hayo basi tuliendelea kusubiri mkutano, na baada ya mkutano kufika alikuja mwenyekiti wa kijiji pamoja na jopo lake ambalo aliongozana nalo kutoka kwenye kikao ambacho walikuwa wanakifanya cha halmashauri ya ndani kwa ajili ya kuja kutoa taarifa kwenye mkutano. Walipokuwa wamefika kwenye eneo hili, walifungua mkutano kama kawaida, lakini pamoja na hayo waliendelea kukaribishana kwa mambo madogo madogo. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilianza kushuku, nikaanza kuwa na hisia kwamba inaonekana hapa kuna mzengo fulani uliotengenezwa. Baada ya muda si mrefu akaruhusiwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema ya kwamba nimeitisha mkutano, na mkutano huu, jukumu la mkutano huu tunahitaji tuweze kukubaliana kwenye eneo la Mtanda ambalo ni eneo la akiba. Baada ya hayo walifika mahali wakasema kwamba kulingana na mazingira yaliyopo hapo, ili eneo kuanzia leo tutalifanya kuwa eneo la kilimo, na baada ya kuwa eneo la kilimo tutafanya taratibu zote kwamba wale ambao wanasema kwamba eneo hili lisiwe la kilimo watanyoosha mikono, na wale ambao watasema eneo hili liwe la kilimo watanyoosha mikono. Lile eneo kwamba liwe eneo la kilimo, lakini baada ya kuwa eneo la kilimo litalimwaje wakati lina watu wamelima? Alafu ninataka kushangaa, wewe binti umeshamkabidhi mume, alafu unamtafutia mume mwingine, itakuwaje hao wanaume wawili watakavyokutana kwenye nyumba hiyo? Itakuwaje? Nikaona kama kituko kwenye serikali ya Ngayaki. Tangu nimezaliwa mpaka kufika hapa sijawahi kuona serikali ya ajabu kama serikali ya kijiji cha Ngayaki.
Mimi nilisimama, ndio nilikuwa wa kwanza, nikasema mwenyekiti, sijakuelewa. Wewe umesema kule ndani mmeshaamua lile eneo liwe la kilimo. Sasa kama mlikuwa mmeamua liwe la kilimo, mmetuitia nini? Kwa hiyo vurugu ilianzia pale, wa mtendaji na mwenyekiti wakawa wanauliza wananchi, mnaonaje? Na wakati huo walikuwepo wale waliovamia lile eneo, ndio walikuwa wengi zaidi, na watoto wao na wake zao.
Hawa watu miongoni mwao tuliwakamata mwaka jana. Hawa watu wakamatwe, wafunguliwe mashtaka, wafikishwe mahakamani. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri upo. Hawa watu wote ambao wamevamia kwenye lile eneo ni watu ambao wanatakiwa kukamatwa, wafikishwe mahakamani kwa tuhuma za uharibifu wa mazingira. Lakini kuanzia sasa tusimuone mtu yoyote anafanya shughuli ambazo haziruhusiwi kwenye yale maeneo. Haya maelekezo nayatoa leo tarehe 14 ya mwezi wa 11. Hatutarajii kwamba watu watarudi pale kwenda kufanya hayo maeneo. Lakini nyinyi viongozi ambao mnaruhusu watu kuendelea kufanya shughuli pale, tutazungumza na wenzetu jeshi la polisi, wale ambao wanahitajika kwa ajili ya kwenda kusaidia jeshi la polisi. Mama, ondoka hapo na huyo mtoto. Wale wote ambao wanahitajika kwa ajili ya kwenda kusaidia jeshi la polisi maelezo, tutaondoka nao leo kwa ajili ya kwenda kusaidia jeshi la polisi kwa ajili ya kupata maelezo.